Ya Serikali ya Awamu ya Tano, Mheshimiwa Spika, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ameweka dhamira ya dhati ya kufanya kazi kwa juhudi na maarifa ili kutimiza ndoto na matarajio ya Tanzania ya kujenga nchi yenye uchumi imara. Katika kipindi hiki tumeshuhudia mambo makubwa yanayofanya yakiwemo kujenga ari ya uzalendo wa kulinda na kuisemea nchi yetu bila woga, kudumisha amani, utulivu na mshikamano, kuimarisha ulinzi na usalama, kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Mheshimiwa Spika, nitakuwa mchoyo wa fadhila iwapo sitataja japo kwa uchache hatua mbalimbali tena za makusudi zilizochukuliwa na Serikali ya Awamu ya Tano chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais katika kuwaletea maendeleo ya Tanzania na kujikwamua kiuchumi. Mheshimiwa Spika, wenzetu wa China wanao msemo usemao empty talk harm the country, ambao kwa tafsiri sio rasmi ya Kiswahili unamaanisha porojo hudhuru nchi. Msemo huu uliotumika sana kipindi Uchina inaingia katika maboresho ya kiuchumi miaka 70 na 80 chini ya kiongozi wa kipindi hicho mwanamageuzi Deng Xiaoping, ulilenga kuhamasisha uchapaji kazi kama ilivyo sasa falsafa ya Serikali ya Awamu ya Tano ya Hapa Kazi Tu. Mheshimiwa Spika, katika kipindi kinachokaribia miaka mitatu sasa, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amedhihirisha si tu kwa uzalendo wake kwa taifa, lakini pia katika kusimamia mipango ya maendeleo, lakini pia kulinda rasilimali za taifa kwa lengo la kuwanufaisha Watanzania wa kizazi kijacho, kilichopo na kijacho. Kwa kutambua mchango wa Mheshimiwa Rais, naomba nitaje baadhi tu ya maeneo ambayo yanaakisi moja kwa moja juhudi zake. Moja ni kujenga ari ya kufanya kazi. Mbili ni kuimarisha nidhamu, uadilifu na uwajibikaji ndani ya utumishi wa umma na kukemea uzembe. Tatu, kuendesha vita dhidi ya rushwa na ufisadi kwenye taasisi za umma sambamba na kuanzisha mahakama ya ufisadi. Nne, kuimarisha ulinzi wa rasilimali za nchi ikiwemo madini na maliasili. Tano, kufufua shirika la ndege la Tanzania ili kuimarisha usafiri wa anga na kukuza sekta mtambuka zikiwemo utalii, afya na kilimo. Sita, kujenga reli ya kisasa kiwango cha kitaifa, kimataifa SGR. Saba, kuendeleza ujenzi wa barabara zikiwemo barabara za juu flyovers. Nane, kununua meli ziwa Nyasa, ziwa Tanganyika na ziwa Victoria na kuweka vivuko vipya Lindi Kitunda, Kigongo Feri, Ukerewe na kadhalika. Tisa, kujenga vyanzo vipya vya umeme kama vile mradi wa kuanzisha kuzalisha umeme wa maji megawati 2100 katika bonde la mto Rufiji. 10 ni kusambaza umeme hadi vijijini sanjari na kuongeza kasi ya utekelezaji wa miradi ya awamu ya tatu ya mpango wa REA ili kufikia lengo lililokusudiwa. 11, kutekeleza mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima nchini Uganda hadi Tanga hapa kwetu Tanzania. 12, kuimarisha huduma za afya hususani upatikanaji wa dawa, vifaa na vifaa tiba katika vituo vyote vya kutolea huduma za afya pamoja na ujenzi wa vituo vya afya na hospitali za wilaya. 12, kutoa elimu msingi bila malipo kwa watoto wa Tanzania. 13, kuhakikisha miradi yote ya maji inayotekelezwa inakuwa na ubora yenye uwiano wa thamani halisi ya fedha pamoja na kukamilishwa kwa miradi hiyo kwa wakati. Na mwisho, kuimarisha kilimo, ushirika na bei za mazao ya biashara. Mheshimiwa Spika, juhudi zote hizo zinafanywa kwa lengo la kuiwezesha nchi yetu kufikia malengo ya dira taifa ya kuwa na uchumi wa kati unaoongozwa na viwanda ifikapo mwaka 2025. Niwaombe Watanzania wenzangu tuendelee kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu katika kuleta maendeleo. Kadhalika, nitoe wito kwa wawekezaji kutumia fursa ya uwepo wa mazingira mazuri nchini ya uwekezaji, biashara.